Mbali na hayo, mtazamaji, kufuatia hali ya eneo la magharibi haswa kaunti ya Busia kuwa na kiwango cha juu cha maambukizi ya malaria nchini, washikadau wameanzisha mikakati ya kutafuta suluhu la kudumu ama suluhu ya kudumu ikiwemo uzinduzi wa mpango wa uhamasisho huduma na kuhusisha jamii katika kukabili malaria. Robert Malala na mengi.
Kaunti ya Busia inazidi kuongoza kote nchini kwa kiwango cha maambukizi ya malaria na asilimia 39 ikilinganishwa na takwimu ya nchi nzima ya asilimia 18.9, hali ambayo inaweka wenyeji wa kaunti hiyo katika hatari kubwa. Kufuatia hali hii, washikadau wanazidi kuweka vichwa vyao pamoja na kutafuta suluhu la kudumu ili kukabili maambukizi hayo, huku shirika la kimataifa la Rotary likizindua rasmi mpango wa kukabili malaria katika kaunti ya Busia, hasa Budalangi, ikizingatiwa kuwa ndio eneo lililoathirika zaidi. Kulingana na Dr. Dan Promen ambaye ni mwanachama Rotary kutoka Marekani, pamoja na Joe Kimani ambaye ni mmoja wa viongozi wa shirika hilo nchini, zaidi ya watoto 600,000 hufariki kila mwaka katika bara la Afrika kutokana na malaria, huku kaunti ya Busia ikiwa miongoni mwa maeneo hatari. Na sasa mpango huu umenuia kuhamasisha jamii mbali na kutoa huduma kwa nia ya kuzuia malaria.
In Western Kenya, malaria is somewhere between 25 and 35%, and in each area it has slightly different numbers, but about 600,000 children die every year from malaria in Africa under age 10. We can get malaria to zero in our lifetime. We have all the tools. We have vaccination now. We have insecticide-treated nets. We have teams of community health promoters on the ground who understand the problems and can teach the communities what to do to prevent malaria.
Today we are here because we are launching a malaria prevention initiative that is supported by our foundation and many partners worldwide.
Dr. Promen vilevile anasema kwa amenuia kuangazia kaunti nne za magharibi zikiwemo Kakamega, Bungoma, Siaya na Busia, huku wakiweka umakinifu mwingi katika eneo bunge la Budalangi ambalo liko katika hatari kubwa ya maambukizi ya malaria.
We'll be training community health workers in Western Kenya. We'll be distributing bicycles to them. We'll be giving them gumboots and branding. We'll be training them, and we'll be working on SBC, which is social behavior change. We want to do a lot of education around malaria.
Baadhi ya washikadau ambao wamehusishwa katika hafla hiyo wakiwemo naibu kamishna Budalangi Dr. Paul Papa, afisa wa usafi katika serikali ya Busia Priscilla Juma na mkurugenzi wa Dhamira Moja Sara Martha walikuwa na haya ya kusema.
Na watu wengi bado wako kwa camps. When floods comes, watu wengi walitoka kwa maboma wakaenda kwa camps. Hapo kwa camps tulikuwa na shida mingi sana, especially something to do with the malaria.
Na afya yetu na pia masuala ya kujikinga dhidi ya malaria. Tumeungana na mashirika tofauti tofauti ikiwemo Rotary Club, Red Cross, Care Kenya, Dada Foundation na sisi pia.
Aidha, maafisa afya ya kujitolea nyanjani, yani community health promoters, wamepongeza kuanzishwa kwa mradi huu, huku akisema kwa utapiga jeki juhudi za kukabili malaria.
Kwa niaba ya CHP wa Budalangi Community and Mudembi Community, ninashukuru sana kwa wageni wetu ambao wametuletea hivi tumezindua hii malaria. Na mimi kama CHP najua mtatusaidia kukumbana na kule zile janga za kupambana na malaria kule vijijini. Kwa maana kule vijijini tunasaidiana vitu kama community za kupima malaria, saa zingine hakuna madawa hakuna, lakini sasa vile tumekuja na hii Global Fund, Rotary itatusaidia kumalizana zile mashimo za malaria kule vijijini.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya
Asante sana Robert Malala.